Naitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Tumekuja hapa Katesh wilayani Hanang kwa sababu ya changamoto kubwa hii ya janga la mafuriko ya tope ambalo limewakabili watu wa Katesh hapa, na kwa sababu sisi ni chama cha siasa, ni sehemu ya jamii, tumeona ni vizuri na sisi tuje tutoe mchango wetu, tuje site kabisa kuona hali halisi ya mambo na kushiriki katika nyakati hizi muhimu za kuliunganisha taifa. Na tumefarijika sana kuona serikali imefanya kazi kubwa sana katika kuirejesha hali katika hali yake ya kawaida, kwa maana ya kunormalize mambo. Tumeona kwenye eneo la afya kwamba serikali inapambana kuhakikisha wahanga ambao wamepata athari za kiafya wanapata matibabu bure. Hilo ni jambo ambalo linapaswa kusifiwa sana. Tumeona misaada ya kiutu kuhakikisha watu wanapata chakula na malazi, na tumetembelea vituo vya wahanga na kujionea kwa macho kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Sisi ACT Wazalendo katika hali ya dharura tumekwisha deposit mchango wetu wa milioni 1.5 na tunaendelea kuchangishana kwa ajili ya kutoa msaada zaidi. Tunaamini kwamba janga kama hili serikali peke yake haiwezi kukamilisha masuala ya mahitaji ya kimatibabu na michango mingine ya mahitaji muhimu ya kibinadamu. Tunaamini kwamba tukiungana pamoja kama taifa kwa upande wa serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo, tuna uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Sisi ACT Wazalendo tunatoa wito kwa wadau wote wanaopenda kuiona nchi ikishikamana pamoja katika nyakati kama hizi wanachangia zaidi. Tunaamini kwamba tukiendelea kushikamana tuna uwezo hata wa kuwaliloketi wahanga, yani kuhakikisha wahanga wanapata misaada ya nyumba na makazi mapya. Yaani mambo ambayo yanahitaji tushikamane sana kama taifa.
Hii ya leo kwa dhati ya moyo wangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa maana ya serikali, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na viongozi wengine wote ikiwemo viongozi wa mkoa huu wa Manyara, tunawashukuru sana. Taifa hili ni taifa la mfumo wa vyama vingi, lakini limejengwa kwenye misingi ya demokrasia na hasa utawala bora, na ndani ya utawala bora ni kuheshimiana na kuheshimu utu na ubinadamu. Ingetosha tu ACT mkasema kwamba hili ni jambo la serikali, Chama cha Mapinduzi wameshakwenda na wao ndo wanaohusika, basi waendelee na jambo lao. Lakini hakika jambo mlilolifanya katika jioni hii ya leo ni jambo jema na linatakiwa kuheshimiwa na linatakiwa kupongezwa. Lakini na sisi kwa kuthamini utu huo huo, ndio maana tumejitokeza pia hapa kuhakikisha tunawapokea, lakini kwa niaba ya serikali tunatoa maneno haya ya shukrani. Mchango mliotoa ni mkubwa sana. Kwa sasa kweli tuna kazi nzito ya kufanya resettlement, kuhakikisha kama tulivyoongozwa na Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake, tunatakiwa kuhakikisha kwamba hawa watu maisha yanaendelea. Limepita ndo limepita, kazi ya Mungu haina makosa, na majanga haya ya asili huwezi kutabiri yatatokea wapi. Tumekuwa tukishuhudia kwenye vyombo vya habari mataifa makubwa yanapata mafuriko makubwa, yanapata vimbunga na vitu kadha wa kadha, wakati mwingine hata mioto mikubwa ambayo inaleta taharuki. Lakini sisi katika kipindi hiki ambacho mamlaka ya hali ya hewa ilitabiri tutakuwa na El Nino, basi imejitokeza katika mkoa wa Manyara, Katesh hapa na kata zile nyingine kwa staili hii ya mafuriko ambayo yameambatana na tope kubwa, mawe, miti na yamesababisha hayo maafa ambayo tumeyasema. Kwa hiyo kama serikali sisi bahati nzuri tulikuwa na mpango wa dharura wa El Nino tuliozindua toka mwezi wa 9 wa 10, lakini vile vile tumeweza kwa kuongozwa na utashi wa Mheshimiwa Rais tumeweza kujipanga na kufanya hayo ambayo tunawashukuru sana ACT. Leo mmetupongeza serikali kwa kazi nzuri tuliyoifanya, na hiyo tunawashukuruni sana. Tunaamini kabisa kwamba tunazo tofauti za kiitikadi, lakini linapofika swala la maafa ya kitaifa, itikadi zetu tunaweka pembeni Wote tunageuka kuwa Watanzania na wote tunageuza fikra zetu katika utanzania wetu, uzalendo kwa taifa letu, umoja wa kitaifa na mshikamano. Kwa hiyo tunaomba mtupelekee salamu kwa viongozi wenu wakuu. Kama serikali tumewapokea, kama serikali tunashukuru kwa mchango, limeshaonyeshwa, mmeshauingiza kwenye akaunti yetu, lakini mmesafiri nyie wenyewe, ingetosha mkatupigia simu mkatuambia tumeshaingiza mchango, poleni. Lakini mmetoa mchango, mmeingia gharama ya kusafiri na kuja kuonekana ninyi wenyewe. Kwa kweli mmedhihirisha zile 4R za Mheshimiwa Rais. Kwa kweli zile 4R mnajua zimebeba maono na falsafa kubwa katika kujenga umoja wetu wa kitaifa. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante sana, asante sana, shukrani sana na kazi njema.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.